Hello, habari. Mimi kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii, na kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zangu na video zangu pindi ambapo nazitoa, basi uweze kupata madarasa na vipindi ambavyo navitoa vya kuelimisha na vya tiba. Karibu sana, ambapo leo nitakufundisha namna ya kumrudisha mpenzi wako, namna ya kuleta kauli nzuri kwenye nyumba. Una mwanaume wako anagubu sana sana kupitiliza, basi kaa na usikilize video hii mpaka mwisho ili niweze kukufundisha namna gani uweze kutatua hiyo changamoto yako ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Mpendwa mtazamaji, wengi katika ndoa zetu na mahusiano yetu tuna watu wa aina tofauti. Hilo huwezi kulipinga kabisa, na hilo huwezi kubishana nalo, na hilo ni jambo ambalo linajitokeza mara nyingi. Kikawaida binadamu anaumbwa kwa ajili ya kuendeshwa na nguvu mbili. Kwa hiyo katika maisha ya kila siku, kumbuka hata we mwenyewe unaendeshwa na nguvu mbili. Kuna nguvu mbaya na kuna nguvu nzuri. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kujitambua na kujua namna ya kupunguza nguvu mbaya katika mwili wako. Lakini watu wengi katika mahusiano na watu ambao tunaishi nao hatujui namna ya kupunguza energy zao. Kwa hivyo kama wewe una mwanaume unaishi naye lakini au ni mwanamke, lakini mwanamke huyu anakusumbua sana, anagubu, ni mtu ambaye anaongea sana, yaani anaongea kupitiliza, kitu kidogo kinakuwa kikubwa. Yaani wewe hauishi kwa amani, masikilizano hamna, kila siku ni kelele, kila siku yeye ni sio mtu wa kuridhika, ni mtu wa kulalamika tu. Ehe. Kumbuka yule mtu anaendeshwa na nguvu mbaya. Ili uweze kuiua hiyo nguvu mbaya, lazima utumie vitu kadhalika vya kiroho. Unaweza ukatumia dawa za mitishamba, unaweza ukatumia vitu ambavyo tunavitumia katika vyakula, kwa mfano chumvi, soda, ukatumia vitu kadhalika vya kuua nguvu mbaya katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo unaweza ukaviamrisha vitu vikaua nguvu inayomwendesha mwenza wako. Yaani mwenza wako huyo sio mtu wa kawaida. Yaani usimuone vile ukalaumu ukasema hawa labda ni wako hivi kwao, hapana. Ni nguvu ambayo imemtawala na yule hajitambui, kashapotezwa. Kwa hiyo ile nguvu ile inamfanya yeye aendelee kukukera kila siku. Unachotakiwa kufanya, utafute aina za vitu ambavyo vitamfanya yeye akatulia. Vitu hivyo utavipata wapi? Utavipata kwa Dr. Merry. Mimi nitakufundisha namna ya kutumia mzizi wa kuleta upatanishi katika ndoa yako na mahusiano yako. Ninaye mzizi ambao huo mzizi ukiutafuna asubuhi, unaiona hii mizizi. Hii mizizi ni ya mti mmoja. Kwa hiyo hii mizizi unachukua mzizi kidogo sana na ukautafuna na ukanena asubuhi, ukaongea na ulimwengu, mimi nataka fulani bini fulani leo hii asiongee vitu vya kunikera. Mume wangu huyu aongee vitu ambavyo vya kujenga, aongee na mimi mazungumzo mazuri, mahaba mazuri, anibembeleze, aongee vitu vya pointi vya msingi, aongee vitu ambavyo mimi akiongea basi tutaelewana, tutafanya vitu vikubwa katika mahusiano yetu na katika ndoa yetu. Utachukua mzizi kidogo sana na utatafuna au utanena. Huo mzizi ukimaliza kuutafuna huo mzizi utapaka katika mikono yako. Ukishapaka katika mikono yako, utapaka, utajipangusa usoni, utapaka tena, utajipangusa kwenye mikono. Basi Wewe utakuwa tayari umeshamtawala asubuhi hiyo. Asubuhi hiyo itakuwa tayari umeshamshika mwanaume wako, awe ameondoka kazini, awe bado amelala, na utanena hapo ulikolala kitandani kwako. Ukiamka, naomba uongee na mimi kauli nzuri, kauli za mapenzi, za mahaba. Na hapo unapoenda kazini, ukirudi, uwe ni mtu mstaarabu, uwe ni mtu mwenye hekima, mwanaume mstaarabu mwenye hekima. Kama ni mwanamke, basi uwe ni mwanamke ambaye ni mstaarabu mwenye hekima. Usiwe na kauli mbaya juu yangu mimi, usiwe na maneno machafu, usifokee watoto. Mwanaume wako atatulia, ataongea na wewe vitu vya busara na vya hekima, na mtajenga mahusiano yenu na ndoa. Kwa hiyo mpendo mtazamaji, utafanya hivyo kila siku. Kazi yako ni kutafuna mzizi wa upatanisho. Mzizi wa upatanisho utatafuna asubuhi na utanena, utatemea katika mikono yako, utajipaka usoni na mikononi. Hapo utakuwa umemtawala huyo mlengwa wako na mpenzi wako, na kama ni mwenza utakuwa umemtawala katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa mahusiano na ndoa. Kwa hivyo katika kutumia hii mizizi ambayo utatumia kwa muda mrefu, basi huo mzizi wa upatanishi, utakuletea matokeo mazuri sana. Na huo mzizi wa upatanishi utaweza kuchukua na kuweka kwenye mto wake anayelalia, na kama halalii mto, basi utaweka sehemu anayolalia kwa chini. Huo mzizi wa upatanishi utauweka, atakuwa analalia hapo, atatawaliwa na mzizi kiroho. Na unapoweka hakikisha unatia nia, unanena na ule mzizi, unaweka katika kitanda chake, unanena vizuri kabisa kwa ajili ya kuleta upatanishi na maelewano katika ndoa yako. Nadhani mpendwa mtazamaji wa video hii utakuwa umenielewa vizuri kabisa hiki ambacho nimeenda kukufundisha. Lakini huu mzizi unapatikana kama wewe kweli uko serious, huu mzizi unapatikana. Ehe, utaweza kunitumia ujumbe katika komenti, au kama hautaweza kabisa kunitumia ujumbe, nitakuachia mawasiliano katika hii video na utaweza kuchukua na kuweza kuwasiliana na mimi. Mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu na mtafiti wa miti na dawa za asili katika Afrika na Tanzania. Na imani umefurahi na umeenjoy katika hii video. Na pia tunatoa huduma nyingi, huduma za mapenzi, huduma za kutoa dawa za mapenzi, huduma za kutoa dawa za biashara, huduma za kutoa dawa za maumivu ya mgongo, kiuno na kadhalika. Huduma ziko nyingi ambazo nazitoa katika ofisi yangu. Mpenzi wako anakusumbua sana, hebu nitafute. Share video hii, subscribe na wengine waweze kupata darasa hili tamu na zuri kabisa la mahusiano na mzizi wa upatanishi. Naitwa Dr. Merry, tutaonana tena katika video nyingine na asante.